Wanajmi idha hawa, na hapa na nyota inapoondoka. Nyota si zinakuwepo, alafu baadaye unaziona hazipo. Katika baadhi ya mufassirini wengine wanasema wanajmi idha hawa, na hapa na nyota zinapoanguka, wale shayatin aljin walikuwa yastarikuna sam, wakienda kule. Tumeelewana eh? Inna zayyana samaa bizinatin alkawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila almala'i al'ala wa yukdhafuna min kulli janib. Tumeipamba mbingu ya dunia kwa mapambo ya nyota, na hizo hizo nyota tumezifanya ndiyo mlinzi wa kuhifadhi mbingu isiingiliwe na mashetani wa kijini ambao walikuwa wakienda kusikiliza habari za siri za Allah tabaraka wa taala. Kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majini wale as walikuwa wakienda kuchukua habari za ghaibu ambazo tayari Allah amewaamrisha malaika wanasikiliza. Nyingine walikuwa wakizipata chache, walikuwa wakizipata, alafu wakileta kwa makuhani ardhini. Kwa hiyo makuhani wanapoletewa, ndipo waambia wanadamu wenzao kwamba kutatokea kadha. Kuna pengine walipatia kwa sababu walisikia kule. Baadhi ya mufassirina wanasema hata suala la kuangamizwa Firauna, majini walipata habari ile baada ya kuhukumiwa na Allah tabaraka wa taala kwamba atatokea kijana katika Bani Israili, lazima iwe ni sababu ya kughariki na kufa Firauna. Kwa hiyo walipompigia bao Firauna, wale makuhani wake wakamwambia, mzee, tumechungulia tumeona. Mzee, tumechungulia na tumeona. Haya, mnaona nini? Asema tumeona kwamba kuna habari mbaya kwako wewe mzee. Habari mbaya hii yatakiwa uwe na makini nayo. Mnaona nini? Wamwambia sisi tumeona kwamba kuna kijana wa Bani Israeli atazaliwa na wewe mauti yako yatatokana na sababu ya huyo kijana. Kweli? Sema kweli, tulisema lini uongo sisi mzee? Ndipo Firauna alipoitangaza amri kwamba wanawake wenye mimba wote Misri wasajiliwe wote katika Bani Israeli, kila mwanamke mwenye mimba ajulikane mimba yake namna gani na anatarajiwa mwezi gani kujifungua. Na mwanamke wa Bani Israeli atakayejifungua, ikiwa mtoto wa kike, mtoto huyo amesalimika, hana janga lolote na mamlaka ya Firauni. Lakini yoyote atakayejifungua mtoto wa kiume, basi lazima mtoto yule amsalimishe kwa walinzi wa Firauni, akauawe. Swala hili likaenda sana, swala hili lilienda muda mrefu. Firauna ikawa anaua watoto wa kiume, anawacha, yudhabihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Wakawa wanawaacha hai watoto wa kike, lakini watoto wa kiume kila anazaliwa anauawa. Ilikuwa balaa kubwa sana kwa wana Israeli, waliteseka sana. Baadhi ya mufasirina wanasema amri ya Firauna ilikuwa mwaka huu watauawa, mwaka ujao watakaozaliwa mwaka ujao wanasalimika. Wakasema ndipo aliposalimika Harun alayhi salatu wassalam, kwa sababu Harun ni shakiki wa Musa, shakiki wa Musa. Lakini historia Na Qur'ani inamzungumzia malezi ya kuzaliwa Musa tu, lakini haikumzungumzia Harun. Maana yake unaweza ukajiuliza huyu Harun alitokea tokea wapi? Baadhi ya mufasirina wanasema kwamba yule bwana aliweka mwaka huu tutaua, mwaka ujao tutaacha. Ule mwaka aliozaliwa Harun hawakuuawa watoto, wallahu a'lam. Lakini Allah alitaka kuonyesha ufundi wake. Yule yule ambaye atakuwa ni sababu ya kuangamia Firauna alizaliwa kwenye mwaka ule ule wa taabu. Si kuzaliwa tu, bali yule yule ambaye ndiyo adui yake atamlea kwa gharama zote zote, alimlea. Tulielezea katika surati Qasas na sura nyingine zilizopita pia namna alivyookotwa, alivyotupwa. Maana mama Musa baada ya kuzaliwa Musa, mama Musa ikawa ana hofu. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Tukamwambia mamake Musa baada ya kuzaliwa, maana kazaliwa mwezi ule ule mwaka ule ule, tukamwambia mamake Musa, mnyonyeshe mwanao, ukiogopa kumnyonyesha na kubakia naye nyumbani, fa alqihi fil yam, kamtupe baharini, wala takhafi wala tahzani, usiogope usihuzunike, sisi tutamrejesha tena mara nyingine kwako wewe wewe. Ni kweli alipomtengenezea sanduku lile akamtupa baharini, akaokotwa na walinzi wa Firauna, kaenda nyumbani mwa Firauna. Firauna akasema amri yangu ni ile ile, mtoto wa kiume lazima uawe. Lakini akiyasema hayo, mkewe naye yupo akiangalia mtoto yule, hebu niangalie hizo busu zake mtoto mwenyewe. Alipompiga jicho tu mama yule, mtoto ana busu nzuri huyu, sijawahi kuona mtoto mzuri kama huyu. Firauna asema weni, mke asema hapana, la taktuluhu, msimuue, msimuue huyo, sisi hatujapata mtoto. Mama Asia anasema hivyo, sisi hatujapata mtoto, mtoto ana busu nzuri huyu, tumfanye kijana wetu huyu. Firauni anasema huwa ambao kama wamuua huyo basi na mimi si mtu wako kuanzia leo. Si mwajua majumba yetu yalivyo na wake zetu eh? Wakisimama kidete wale, saa ingine wapunguza munkar, wasema haya bora halina maasi haya na lipite. Kwa hiyo alikubali Musa, ndio akasalimika, akalelewa. Maziwa yote ya wanyonyeshaji walikuja nyonyesha pale, Musa aliyakataa. Alipokuja mama mtu kujaribu, Musa akanyonya, akaambiwa wewe ndio utakelelea mwanangu. Firauni amwambia mama yake Musa bila kujua kwamba ndio mzazi. Akaajiriwa pale anyonyeshe yule mtoto huko alipwa. Angalia Allah tabaraka wa taala anamlea mwanawe, hana hofu yoyote na analipwa.